Petro na Yohana walikuwa wakikwea majira ya saa 9 kwenda hekaluni kusali. Petro na Yohana walikuwa wakikwea majira ya saa 9 kwenda hekaluni kusali. Katika mlango uitwao Mzuri palikuwa na kiwete tangu kuzaliwa.
Washarika, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibuni sana katika ibada hii takatifu, ibada ya shukrani kwa ajili ya neema ya Mungu ambayo imeendelea kuwa juu ya maisha yetu, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Tafadhali niwakaribishe waimbaji Praise watuongoze kwa wimbo Usinipite Mwokozi, na baada ya wimbo huo upate nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya neema yake juu ya maisha yako na kwa ajili ya nafasi ya kuwepo katika ibada hii. Tafadhali waimbaji, karibu tuongoze kwa wimbo huo. Hebu imba wimbo huo kwa kumaanisha, tafakari na kuimba wimbo huo, usiimbe kama mazoea tu.
Ya leo siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022, ibada ya kipekee na ibada ya kihistoria katika usharika wetu na katika kanisa la Mungu. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amekupa wewe neema ya kufika katika ibada hii na nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa watu wa Mungu mnaonitazama kupitia chaneli yetu na mliopo katika ibada hii, ni lengo la usharika wetu kuhubiri Injili, lakini pia kukufikia hapo ulipo kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya maombi na maombezi, ushauri na vipindi mbalimbali vya nyimbo kama Mungu atakavyotujalia. Na kwa ajili hiyo ibada hii ni ya shukrani, lakini kipekee sana ni kuendelea kuwakaribisha watazamaji wetu wanaotutazama kupitia chaneli yetu ya YouTube. Kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuhubiri Injili, na kwa ajili hiyo basi washarika wa Lole tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya maono na fursa hii Mungu ambayo ametujalia. Kwa sasa hivi nitaomba tafadhali kikundi chetu cha sifa watuongoze kwa pambio.